Nafsi zenu, kuhakikisha kwamba watu wanaswali, watu wanafunga, watu wanatembelea mayatima, watu wanalea mayatima, watu wanasaidia majirani, watu wanasaidia wenye haja. Mpambane kwa mali zenu na nafsi zenu, lakini baada ya kumtambua Allah na mtume wake. Leo hii kuna mayatima wangapi wanasubiri msaada wapelekewe, hawapelekewi? Ina maana hakuna waliomwamini Allah na mtume wake. Leo hii kuna wagonjwa wangapi wanahitaji tu paracetamol ya shilingi 500, anakosa, anakata roho. Ina maana hakuna wenye imani ya kumwamini Allah na mtume wake. Leo hii kuna wajane wangapi wamekaa baada ya kufiwa na waume zao, ambaye ilikuwa ni nguzo ya maisha yake. Mume anatoka kutafuta riziki, anamletea pale, akiangalia kulia, baba hayuko, mama hayuko, na mume wake alikuwa akimtegemea naye pia hayuko, amebaki peke yake, anahangaika huku na kule. Ina maana hakuna watu wenye imani ya kumwamini Allah na mtume wake ili wafanye biashara hii ya kumkomboa na yule ampelekee hata mche wa sabuni na kilo moja ya sukari. Amani hizi biashara tulizozoea, lazima ujaze draw yako ndio ili uonekane wewe tajiri. Biashara ya Allah haihitaji wewe ujaze draw peke yako, inahitaji uingize na utoe, na hiyo ndio faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara duniani nataka uingize, unufaike wewe, maisha mazuri, mke wako, watoto wako, jamii inayokuzunguka, inafu wengine hainihusu. Tuna malalamiko mengi leo, misikiti imekuwa kama sasa ilikuwa ni sehemu ya watu kukimbilia kwa sababu ni sehemu ya kutoa huduma. Leo ukija kutafuta huduma msikitini, msikiti hauna hata akaunti. Misikiti mingi haina hata akaunti, shilingi moja hakuna. Kwamba imetokea emergency, sio kwa maamuma, imamu amepata emergency, msikiti hauna akaunti ya kumsaidia imamu, msikiti hauna akaunti ya kumsaidia Bilali, hakuna akaunti ya kumsaidia mwalimu wa madrasa. Msikiti, sisemi mtu baki. Hii ndio misikiti mingi iko hivyo. Sasa ikiwa zama hizo watu walikuwa wakipata matatizo wanakimbilia misikitini, na msikiti ndio ufumbuzi wa matatizo ya watu. Leo watu wanakimbilia msikitini, msikiti ndio umekuwa afadhali ya kituo cha polisi. Ukienda unaweza kusaidiwa hata nauli ya kwenda Iringa. Na hii yote hakuna wa kumlaumu. Asilimia kubwa tumekuwa na ubinafsi, kila mmoja anataka ajinufaishe mwenyewe, lakini Allah hataki hilo. Allah anataka umnufaishe mwenzako. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahihi Bukhari na amepokea pia Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda kuwasaidia watu yale mambo mazuri ambayo nafsi yako pia inapenda mambo hayo. Leo ni wachache sana ndugu zangu katika imani, tumepoteza mwelekeo katika biashara hii, hatuwasaidii wenzetu wenye matatizo. Lakini hii ndio system ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasaidia wenye matatizo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakapopika mmoja wenu mboga nzuri, si mboga nzuri kwa huko kwetu ni mboga gani? Labda vimiguu vya kuku, mwenyewe umevirosti pale, na unajua jirani yako hajala kuku toka Idi iliyopita. Basi Mtume amesema kwa kujali mwenzako, ongeza mchuzi, mpakulie angalau kipapatio, naye akale na wachukua. Huu ndio Uislamu, wote umeachwa kwenye kapu. Mtume anasema ongeza mchuzi, mpakulie naye pia akale, asiishie kunusa harufu. Leo huko majumbani ni vichekesho. Unajua kabisa mwenzako apika ugali, wewe apika biriani, na biriani haina siri, lazima inukie. Basi ukimaliza mpakulie angalau na yeye akaenjoy. Wapi bwana, wapi, hii ni yangu, ikibaki nitaitupa, nitaimwaga. Ndio maisha tuliofikia. Ikiwa tumefikia hapo, vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataleta neema zake ambazo tunaziomba kila siku?
Vipi tutaomba dua na dua zetu zikakubalika ikiwa tumekuwa binafsi kiasi hicho, wa binafsi kiasi hicho, kila mmoja anasema nafsi, nafsi, nafsi yangu kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anusuru ummati Muhammad, na atunusuru pia na sisi, anusuru watoto wetu, anusuru jamii nzima tunayoishi nayo, atupe mapenzi ya kweli ya kusaidiana na kuoneana huruma na kushikamana, yasiyo yale mapenzi ya mdomoni tu kwamba bwana kadha kadha kadha, yale mapenzi kweli ya kutembeleana, ya kusaidiana, ya kulishana. Hayo ni mapenzi yanatoka ndani ya moyo. Ama haya ya kuchekeana hayatatufikisha sehemu yoyote. Na bali wengi wao akipata mwenzake matatizo ndio anasema bado huu mwaka ni wa kwake. Haitosaidia ndugu yangu. Kuwa na dhana nzuri kwa mwenzako, na wewe watu wataleta dhana nzuri kwako. Haya ndio maisha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.